Kuwa haina maana. Unajua shida ya Kenya si mawaziri, ni William Ruto. Mawaziri pale hawana kazi, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwanza hawa ya mlima, hawa ni yesa. Hakuna kitu. Huyo kijana yetu Muriithi amekewa PS pale anaitwa Koril. Haoni hata kama yeye ni mtu. Hata akitoka Muriithi aweke Kathuri, hata ndio baya zaidi, kwa sababu Kathuri ndio mtu ya yesa zaidi. Unaona? In fact, siku nimeita masenators, siku tumekosana na William Ruto, niko kwa ofisi, maseneta wakataa kujua iko shida gani. Nimewaita kuambia huyu William Ruto amefanyia Wameru hii, amefuta huyu, amefuta huyu, ametukataza barabara, amefanya hii, anatugawanya. Nikawaambia ile yote anatupangia, na nikataka wanisaidie kumsimamisha William Ruto. Huyu Kathuri ndio aliongoza wa senator kwenda kunishtaki kwa William Ruto. Huyo ni mtu yake. Hata afadhali huyu Muriithi 100 times. At least mimi siku nilikuwa pale, huyu waziri Muriithi alikuja kwangu kuniuliza vile tunaweza saidia watu wa Meru. Ni kijana mzuri by the way, na mimi ningetaka apewe nafasi aendelee, kwa sababu hana maneno mingi na si mtu ya praise and worship. Lakini mimi najua William Ruto anaweza pea Kathuri kwa sababu ni mtu ya Yesa. Lakini mimi naomba Mungu usiku na mchana ampatie, ndio tukue na by election hapa Meru, ndio tunyoroshane na Kasongo. Mimi naomba kama kuwe na by election hapa Meru, ndio sisi na Ruto tuheshimiane. Ningetaka hapa tukue na nafasi ya kinyang'anyiro hapa Meru. Kwa hivyo William Ruto, nakuomba ndugu yangu, haraka na mapema, kesho asubuhi ukiona inafaa, huyu mtu yako ya praise and worship anaitwa Kathuri Murungi, patia yeye waziri, utufungulie kiwanja hapa, turudi hapa tujitafutie senator wetu wa kufanyia watu ya Meru kazi.
Wow. Nikija kwa mheshimiwa, kumekuwa na maandamano Nairobi ya vijana ambao walikuwa wanalalamikia mauaji ya Robert Ojwang pale Central. Ukizungumza kwenye mkutano wako wa awali na wanahabari, ulikuwa umeshauri vijana kuambia ungeonelea ni bora wasiende maandamano manake labda wangeuliwa. Wakakaidi wakaendelea, na mwingine Kariuki akapigwa risasi ambaye tunamtakia afueni haraka. Sasa tarehe 25 kuna maandamano mengine bado inapangwa Nairobi ya vijana. So leo tungetaka kusikia msimamo wako kwa wapi? Maanake leo ulionekana umevaa mask na watu labda wakahisi una support maandamano ya tarehe 25 ambayo yanakuja. Msimamo wako uko wapi?